Ndugu zangu, mkandarasi huyu ameanza kazi. Tunachotaka, tunataka tumsukume aende kasi, na ndilo mnalotaka nini? Kwa hiyo ndugu zangu wananchi wa Mkigo, na mimi wameniambia wameanza kufanya kazi, na kusema ukweli nilikuwa namuuliza meneja, yako maeneo ambayo yanatakiwa aanze kufanya kazi kwa mkupuo, kwa sababu tumechelewa. Tumemtaka mkandarasi awe na magenge matano. Kukiwa na genge lingine hapa Mkigo, lingine kuwa na genge lingine kwenye kijiji kingine na kwenye kijiji kingine, ili awe anajenga magenge matano kwa wakati mmoja. Mkigo oye! Meneja atamkaribisha, atasoma magenge hayo ili wananchi myajue. La kwanza hilo. Lakini la pili, yuko hapa Mkigo, na hapa Mkigo kazi ya mradi huu ni kupeleka umeme kwenye kila kijiji. Tumempa kazi mwishoni mwa mwaka uliopita, mwezi Novemba mwaka jana. Katika mkoa wa Kigoma tulikuwa tuna wakandarasi wawili kwa sababu ya umuhimu wa mkoa wa Kigoma na kwa sababu maeneo mengi yalikuwa hawana umeme. Kwa tukawapa wakandarasi wawili badala ya mkandarasi mmoja kama tunavyofanya kwenye mikoa mingine. Hilo kwanza lazima niwaeleze. Mkandarasi wa kwanza tulimpa kazi kwenye wilaya mbili, Kakonko na Kibondo peke yake. Yule aliwahi kazi tangu mwezi Juni mwaka uliopita. Kwa upande wa wilaya za Uvinza, Kigoma, Kasulu, Buhigwe, mkandarasi alikawia. Kwenye ushindani wa kumpata mkandarasi, baadhi yao walibisha, wakakataa mshindi wa mkandarasi wa wakati ule aliyepata kazi. Kwa hiyo tukaingia mahakamani kama serikali. Kwa hiyo hatukuweza kuwaletea mkandarasi muda wote huo. Hivyo basi mkandarasi tumempata mwishoni, na tulimpa kazi Novemba. Kazi ya ujenzi ina hatua tatu. Kazi ya kwanza ni kufanya survey miezi mitatu, kwamba nguzo itapita hapa, waya itapita hapa, transformer itafunga hapa. Kazi ya pili kuanza kuleta vifaa, nayo miezi mitatu. Muda wa kuleta vifaa haujaisha, lakini tukasema uanze kujenga huku unaleta vifaa. Tunapeleka umeme kwenye kila kaya, kwenye kila nyumba. Tunafanya hivyo kwa sababu moja, gharama ya umeme huu ni ndogo. Kupeleka umeme huu ninaotaja ni 27,000 tu, hamna gharama nyingine, na ni nchi nzima, awe REA awe TANESCO, ni 27,000. Na ni ole wake mtumishi wa serikali aje kuombe pesa zaidi ya 27,000, atajitakia mwenyewe kupelekwa korokoroni. Kwa hiyo wananchi niwahamasishe, niwaombe sana nyie, kazi yenu ni kulipia. Kwa mara ya kwanza tunawasha duka la mfanyabiashara hapa Katonyanga. Naomba niwahamasishe wananchi wa Katonyanga, changamkieni fursa hizo, nyumba hizo na zenyewe fungueni biashara, ingizeni umeme kwenye nyumba zenu. Sawa jamani? Tumieni fursa hizi kufanya biashara ili biashara zenu ziwasaidie, kwa sababu umeme sasa hivi upo.
Hapo.
Hapo. Ah, basi.